Majanja vipi? Wametoka madogo kibao, mbona hao wataja hao? Au ni moja ya madogo ambao wamejitokeza pia na ni dogo gani?
Aje huyo Dr. Upupu.
Wa wapi?
Au ndio?
Ah, nataka nijue yale ujanja ni nani labda yani. Ana tuzo?
Tuzo bado hajapata.
Hana. Nadhani kwenye sanaa ya Bongo kuna wasanii wengi wameshindwa kuwa recognized kwa sababu ya ukosefu wa tuzo kwa miaka mingi sana. Kwanza nahisigi watesi wangu wengi ndio wanatumia peji hizo kuja kunizingua. Kwa sababu nimeshinda tuzo miaka miwili mfululizo, basi vijana wamepoteana, kwa sababu wasanii wote wa nchi nzima, wote wenye talent ambao wanataka kuonyesha wa talanta zao, wote wanaitegemea Planet Bongo. Mimi najua kabisa niliwakera watu wasanii wa Singeli, niliwaambia kwamba wasanii wa Singeli wa shamba. Kupitia hii mic ya Cawabe, wewe ndio unatakiwa uzungumze mambo yako bana, kwa sababu wewe upo chini ya Cawabe. Ndio maana nimepost ile tamko, niliposti kwa ajili ya industry nzima, kwa ajili ya nchi nzima, kwa sababu mimi matamko yangu sasa hivi yamefika level ambayo sio kwamba natoa kwa ajili ya vijana fulani, natoa kwamba it's a public announcement. At that time wakati watu wa online wengi wanazingua, Cawabe haikuwepo. Cawabe ikija sasa hivi nataka kufanya labda revolution bwana, online hataki tuende hivyo tu, hataki tudili na mambo ya umbea. Yule dogo mwingine yule yupo kwa msemaji wa zamani, yule dogo hana hata followers 200,000, anakuja kubishana, unamuuliza mtangazaji au media personality hutakiwi kuwa upande wowote.
Entertainment Corner, nipo na Msafi mwenyewe kwa ajili ya fresh kabisa ndugu yangu.
Bana, kwema, tuko vizuri na mbele
Zoka bwana. Bwana mwanangu, una matuzo kibao ya Entertainment umechukua, unaongoza sasa hivi.
kweli kweli kaka.
Wewe unahisi kuna siri gani kwenye tuzo?
Ah, tuzo ni thamani na tuzo, unajua tuzo ni heshima. Yani tuzo sio kwamba inaweza kuwa labda ni kitu labda sio cha gharama, sio kina hela, lakini watu ku recognize kwamba bwana huyu anafanya kitu fulani, it's not a joke, ni kitu kikubwa sana, big time. Mimi binafsi mimi najivunia kwa sababu mimi nimechukua tuzo mara mbili mfululizo, yani 2024 mtangazaji bora wa mwaka ni mimi, 2025 mtangazaji bora wa mwaka ni mimi, 2026 hii tuko mwezi wa tatu, tunapokuja kubeba tena tusisumbuane, ehe, kwa sababu uzuri ni kwamba zimekuwa ni tuzo ambazo mimi nakuwa surprise, kwa sababu mimi ningekuonyesha hapa kwa DM ambazo natumiwaga sometimes, naweza niko kwenye tuzo hadi ninakuwa sikumbuki kama niko kwenye tuzo. Yaani watu wanakuja, unajua tumekuona kwenye tuzo, ah, tuzo gani tena? Ndio natumia matuzo makubwa kwa nchi za watu, kwa sababu tuzo mimi nilizobeba zote sio za Tanzania ujue. Eh, sasa nini na watu labda wa Mexico, kwa mimi najua nao vipi ndugu yangu. Watu wa Mexico wanasema Rich ndio mtangazaji bora Afrika. Mimi nakataa. Eti kaka wewe unakataa. Eh, sasa mmoja mtu kuna jirinji anaanza kubishana na tuzo, oh, tuzo sijui nani, kwa sababu hata ukiangalia wasanii mara nyingi nadhani kwenye sanaa ya Bongo kuna wasanii wengi wameshindwa kuwa recognized kwa sababu ya ukosefu wa tuzo kwa miaka mingi sana. Kuna wasanii ambao walifanya vizuri kwenye era yao, kuna time walikuwa wana deserve kupata tuzo lakini hawakupata kwa sababu at that time tuzo hazikuwepo. Ushahidi pekee kuja kumsimulia mtoto wako kwamba mimi nilishakufanyaga noma kwenye muziki, sio kumplayia video yako au audio yako, nilishindaga na tuzo hii hapa hii, kwa sababu tuzo ni thamani, umeelewa? Kwa kwangu mimi tuzo ninavyoichukulia, nadhani kila mtu anachukulia hivyo, ni vile tu zimekuwa pia Bongo haziko nyingi. Mimi natamani sana Tanzania tungekuwa tuna tuzo ambazo zina represent watangazaji wa burudani, kwa sababu zimekuwa zinatokea mara kadhaa. Nimeona kuna ile Samia Kalamu Award ambao unaona wanaopewa tuzo asilimia nyingi na ambao wanajihusisha na habari za mambo mengine. Sijai kuona mtu wa entertainment kuona kwamba bwana mtu wa burudani amekuwa recognized kabisa na serikali, bwana hongera hii hapa. Kuna watu kama kina Bidaze, nikaona kama kina Dula Planet, hao ni watu ambao kina Adam Chombo sijui wana deserve kupata hizo matuzo bwana. Sikia, serikali imekaa imeona bwana Twanga la Twizy umefanya mabalaa mengi kwa miaka mingi, hongera, tuzo hii hapa. Lakini matuzo kama hayo kwa wanapewa watu wa michezo, kwa wanapewa watu sijui wa hard news, hatuoni kwenye entertainment. Kwa hiyo inabidi ifike hatua hata serikali yenyewe itambue mchango wa hawa ambao wamewekeza kwenye burudani, wa recognize. Sasa nadhani kwa sababu pia Tanzania hatuna tuzo permanent kabisa za kuhusu mambo ya uandishi wa habari, that's why tunafika huko, lakini ni mabrother ambao inabidi wawe recognized kwamba wamefanya noma. Mtu kama Twanga la Twizy kafanya mabalaa, nobody knows. Kuna leo kuna kesho mkubwa, hujui anajisikiaje kwamba taifa mbona kama alithamini mchango wangu, sijui unaelewa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mabwana inabidi heshima iwepo hapo, au vipi? Tuzo ni kitu cha thamani sana, big time, umeelewa bwana mkubwa? Eh kaka.
Okay, Rich, by the way, huu mchongo wa kuitwa dogo na kati muda huo kuna watu ambao tayari ni wadogo zako wanakurespect na nini, alafu mtandaoni kule kuna watu wanakuja wanakudondoshea maneno kwamba dogo nini na nini, wewe au kukati au unauchukuliaje kwa upande wako?
Ah, hainikati kwa sababu ujue wengi ambao wanatunenea mazuri au wengi ambao wanatuheshimu kibani kama tunakuwa hatuwajui.
Unajua mtu anakuheshimu au mjue. Ehe, kuna mtu anaweza kaa anakuheshimu wewe unachukulia kama oh, vipi huyu bwana anaektia. Unajua zile. Sasa wanaotuheshimu wengi hatuwajui na wanaotuchukia pia wengi hatuwajui. Kwa sisi tunaishi kwa sababu inabidi tuishi. Sasa kinachotokea ni kwamba mitandaoni pia huwezi jua. Mimi mara kadhaa nikionaga mimi mtu amekuja kuni diss kwenye page yangu, labda mtu kanisemea vibaya, mara nyingi waga sichukulii serious sana, kwa sababu moja, kwanza nahisigi watesi wangu wengi ndio wanatumia page hizo kuja kunizingua. Ehe, kwa mara nyingi mtu akinidisi pakiuma sana, na waga namjia, naambia kiongozi, tumia akaunti yako unayoifahamu, usitumie feki, kwa sababu nahisigi asilimia nyingi mtu ananidisi hawezi kuwa yuko Mtwara. Mimi mtu wa Mtwara ananidisi, nimemkosea nini? Wanaonidisi ni hao ambao tuko nao hapa hapa mjini, kina Cawabe, kina nani, tuko nao mjini hao, sio wanatujua. Ehe, mtu ambaye yuko zake mbali huko, wengi wao wanakuwa wanatukubali, hata kama watu tumewakwaza, kuna namna uoga ni ngumu sana kuleta ile hating yao front kabisa public, kutokana tukana ovyo ovyo, kwa sababu ye wengi wao ndo hawanaga hizo. Kwa asilimia nyingi mimi nikiona mitandaoni mtu ananiita dogo, kwanza waga na sense labda inawezekana kweli yani mkubwa, lakini pia wanachukulia positive kwa sababu nikijicheki mimi to my age, mimi najiona pia kwa kweli ni dogo. Ehe, mimi bado kama bwana mdogo sana. Kwa hiyo wananipaga feeling ya kujihisi kwamba huenda mambo ambayo nimefanya kwenye game kwa muda wangu ambao niko ni makubwa kuliko age yangu, kwamba nafanya vitu, ndio maana nasemaga maji yameloa, kwa sababu vitu ambavyo watu hawakutegemea vingefanyika vinafanyika kwa wakati. Mimi inawezekana kwenye industry haijawahi tokea kijana mwenye umri kama wangu mimi akaanza kubeba sanaa, lakini sasa hivi angalia kwenye umri wangu mimi na represent vijana wengi sana mzee wangu. Mimi nafanya interview na watu wengine wazito, mabrother, unajua ndio ambao wanachukulia kama dogo, kwa sababu mimi ambacho nakiongea nakitoa mdomoni kwangu sio kidogo kama nilivyo. Yaani umri wangu mimi mdogo, lakini ambacho nazungumza sio kidogo. Kwa hiyo kitu inanifanya pia nakuwa proud kuona hiyo kumbe ninachokifanya kinaheshimika. Inawezekana nikawa dogo, lakini heshima ambayo napewa pia ni nzito. So cha kufanya ni kuongeza bidii, kuongeza juhudi kwamba hiyo nafasi ambayo uko nayo usipoteze. As long as tunachofanya pia fake, that's why pia tunaendelea kuwa tuna consistency kubwa, kwa sababu we don't fake anymore. Unajua mtu ukiwa na fake ni rahisi sana kupoteza ulichokuwa unakifanya, ila ukiwa fake, yaani wewe ndo unaishi. Kwa mimi mtu akimind kwa nilivyo, huwaga naonaga huyu anateseka sana, kwa sababu ndo nilivyo, unajua mimi si fake. Umeona balaa lake hii kaka.
Jana katika posti yako bwana ikazua gumzo social media. Ukasema kwamba moja ya hashtag yako pale ukaandika kwamba tokomeza watangazaji loko. Ulikuwa unamlenga nani hasa au ulilenga watu gani hasa?
Watangazaji loko wote.
Na mimi uliwaona, ulimuona nani ulimuona?
Mimi nimeona watangazaji wengi sasa hivi. Unajua kizingatia nilisema kwamba game inawezekana kwa sababu nimeshinda tuzo miaka 2 mfululizo, basi vijana wamepoteana, kwa sababu mimi sijapenda kwa namna ambavyo vijana wanaportray mitandaoni kuonekana kama kazi ya waandishi wa habari kama ni kazi yenye kipumbavu. Natumia neno upumbavu kwa sababu baadhi ya vijana wamekuja kufanya hii tasnia inaonekana ya kiwaki big time, kwa sababu wanajidogosha, hawajui kutengeneza nafasi zao, hawajui nafasi yake kama mtangazaji, hawajui nafasi yake kama media personality anatakiwa kuweje. Wamejiweka local big time. Yani unakuta mtangazaji anaomba sijui msanii amfollow, mtangazaji sijui msanii kam DM hajapendezwa na kitu fulani, ana screenshot anaposti, mtangazaji anachambana na wasanii. Usijiulize hivi, unajua mtangazaji ni nani? Unajua mtangazaji ni mkubwa kuliko msanii. Ujue msanii anakutegemea mtangazaji umkutanishe na mashabiki zake, sio msanii tena, ni wasanii. Sijui unaelewa? Wasanii wako wengi kwenye nchi. Mimi nafanya Planet Bongo Monday to Friday. Wasanii wote wa nchi nzima, wote wenye talent ambao wanataka kuonyesha wa talanta zao, wote wanaitegemea Planet Bongo. Planet Bongo sio show ya Marioo. Planet Bongo sio show ya Mbosso. Planet Bongo ni show ya yoyote mwenye kipaji. Sasa mimi sasa hivi nikianza kubrag eti Ndaro kanifollow, najisikia raha, nachekelea na post, sijui nafanya fanya na brag, sijui Ndaro nimemkosea kitu fulani, ka comment, kanicheki DM na screenshot ile na post. Ah, Ndaro kaniwekea moto, sijui nini hajapenda nilivyosema. Ah ah, yule ni binadamu wewe, kama umeongea vibaya lazima akechi. Ehe, akisha kechi sasa mnaweza mkakaa mnazungumza. Mimi nakwambia mimi inawezekana mimi sometime naongea kitu ambacho mimi najua kabisa niliwakera watu wasanii wa Singeli, niliwaambia kwamba wasanii wa Singeli wa shamba. Akija kwenye DM yangu msanii wa Singeli kanitukana, siwezi kumind kwa sababu mimi ujumbe nilikuwa nataka niufikishe ushawafikia, kwa sababu pale walijua Kolicha alisema vile au alimaanisha kitu gani. Unapokuja kujua maana ndo maisha yanaenda, kwa sababu asiyejua maana haambiwi maana. Maana yake akiambiwa maana atasumbua. Mimi nilitumia maana yangu kuambia wasanii wa Singeli wa shamba, kwa sababu nilijua ningewaambia maana yangu kwamba nataka wasanii wa Singeli muwe hivi, wasingenielewa.
Mtu ukishamwambia maana anaweza asikuelewe, lakini ukitumia mfano mwingine kumfikia yeye anakuelewa kwa urahisi. Kwa hiyo mimi nilichoona natetea sasa hivi, kwa sababu mabrother wametengeneza standard ya hii kaka. Ukiongelea mfano online media, wamekuwepo kina Millard Ayo, kina Sam Misago, kina RICH Media, wako way back. Lakini sasa hivi wamekuja watangazaji wana mambo ya kiwaki. Unaona kabisa kuna muda mtu akidharau industry maana yake amedharau industry na haijalishi kwa sababu iko fulani. Mtu akisema wasanii sijui wanafeli, hamaanishi kwamba wanafeli sijui wasanii underground. Wasanii ni wote kuanzia Diamond, Alikiba, Harmonize. Ukisema industry imefeli maana yake unamaanisha wao. Sio kwamba eti ukimtoa fulani, kwa nini umtoe? Si yupo. Kwa hiyo nikisema kwamba wasanii watangazaji wamekuwa mieyusho, kwa sababu mimi si nimeona, sinaona vijana siku hizi wamekuwa wanaacha kutangaza, wanachambana mitandaoni. Vijana siku hizi wameacha kuwa watangazaji, wamekuwa wachambuzi. Entertainment haihitaji wachambuzi, wachambuzi wanachambua mipira. Entertainment naona sasa hivi wanataka waifanye kama imekuwa kama ni shughuli fulani rasmi kwamba eti lazima sijui eti mtangazaji wa entertainment uchambuzi. Entertainment haichambuliwi. Entertainment inaonyeshwa kwamba bwana, hey, msanii fulani aliimba kitu fulani, msanii fulani kafanya hiki. Entertainment inazungumzwa, haichambuliwi. Entertainment hauwezi ukachambua. Ule sio mpira kwamba ungepiga pasi penetration pasi, sijui mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani sijui mkataba wake. Kwenye entertainment unazungumza kile ambacho mashabiki wanatakiwa wakisikie, kama bwana wimbo wa Harmonize, unajua Harmonize kaimba hivi, hapa alikuwa anamaanisha kitu fulani. Maana Fea na wimbo wake unaita wewe endelea tu. Kuna sehemu alisema mbayuwayu, sikiza zangu, sikiza ongeza zako mbayuwayu. Alimaanisha kitu gani pale bwana kamtaja ndege mbayuwayu? Wewe ndio uambie watu sasa. Kwa sababu muziki ulivyo, muziki unazungumzwa. Ndio maana hata wanaofanya muziki wanaimba. Hata watangazaji wa entertainment yote unakuja unachambua. Muziki huwezi kuuchambua. Sijui unaelewa? Muziki unazungumzwa kwamba hapa kimezungumzwa, kwa sababu ile ni fasihi, fasihi ina uandishi na simulizi. Kwa hiyo ukiandika inabidi usianze kuchambua kwamba unajua hapa angeimba hivi, ndio kashaimba. Sijui hapa bwana amekosea angefanya hivi. Wewe nenda direct kwamba bwana, kwa namna ambavyo muziki wote tena usifanye kama ndo session kwamba labda ndo uchambue, zungumza, kwa sababu ukisha mfano wewe sasa hivi umeajiriwa upo zako Cawabe, kupitia hii mic ya Cawabe wewe ndo unatakiwa uzungumze mambo yako bwana, kwa sababu wewe upo chini ya Cawabe bwana, sikia bwana, unajua mimi nimeona kitu fulani, story fulani, story fulani fulani na fulani, uweze ukasema unachambua. Mfano mimi hapa sasa hivi ninavyozungumza mambo ya muziki, sichambui muziki, muziki hauchambuliwi. Mimi naelewa kakangu. Kwa mimi niko natetea nafasi za, kwa sababu naona kuna kuelekea mabrother wametengeneza standard kubwa sana, kina Salama wametengeneza nafasi kubwa, kina Bidazen, kina Lilomi, kina Your Planet, kina Damchombo wametengeneza barabara kwenye sanaa hii ambayo ukiwataja majina yao mwenyewe una feel. Wasanii wanaogopa hao ninakutajia hao. Ukiniongeza na mimi hapo. Yaani ukitaja jina lao, sijui unaelewa. Lakini sasa vijana sasa hivi wengi wanakuja kuharibu ile, inaonekana kama utangazaji kama kazi fulani ya kiwaki, yani unaweza kupita hapa msanii akakuona mtangazaji, kuna mtu anachukulia baridi anapita zake tu anakausha. Ni kosa kubwa sana msanii anakuona mtangazaji anakupita. Wewe ndio bosi wake, anakupitaje? Wewe ndio unamkutanisha na mashabiki zake. Sasa vijana sasa hivi ndio wameitengeneza hiyo, imekuwa rahisi sana. Msanii anaweza akamwona mtangazaji pale, ukamfuata akamwambia nataka tufanye interview, na akamwambia mimi sifanyi interview. Alafu hauna cha kumfanya. Sijui unaelewa? Sasa hiyo kitu ndio imetengenezwa na vijana wengi sasa hivi wanaojifanya wachambuzi.
Sawa kabisa. Hapo kwenye hilo swala tunaona umevaliwa na moja kati ya mapresenta wengine, namzungumzia Haja, namzungumzia pia na Kendrick Khalifa. Moja kati ya komenti yako ulisema kwamba ufahamu Haja. Vipi vipi, hujui mzee mzima Dr. Upupu kabisa mfahamu?
Mimi yule dogo simjui.
Hamjui kabisa.
Simjui yule janja, na nilivyokuwa nimepost ile tamko niliposti kwa ajili ya industry nzima, kwa ajili ya nchi nzima. Kwa sababu mimi matamko yangu sasa hivi yamefika level ambayo sio kwamba natoa kwa ajili ya vijana fulani. Natoa kwamba it's a public announcement. So kwenye public announcement nafikiri madogo kama wale pia wapo kibao pia wamejitokeza tokeza. By the way, nilishangaa kuona kwamba kuna baadhi ya vijana wanaweza kujitokeza hilo jambo wamechukulia serious, wananishambulia. Nikasema majanja vipi? Wametoka madogo kibao, mbona hao wataja hao? Hao ni moja ya madogo ambao wamejitokeza pia, na nimegundua vijana fikra zao ni ndogo sana, hawakujua mimi nataka niongelee kitu gani.
Kwani ulikuwa unataka kuongelea?
Mimi nilichokuwa ndio kama nilichokuwa kukwambia hapa, mimi nilichokuwa nazungumza ile nilikuwa natetea industry, nilikuwa natetea industry ionekane kwamba sasa hivi kuna baadhi ya wasanii, ngoja nitolee mfano. Mfano nyinyi kwenye show online, nyinyi mnafanya online, kuna baadhi ya wasanii ukimwambia wewe unafanya online media interview hataki.
Kabisa.
Unajua kwa nini? At that time wakati watu wa online wengi wanazingua, Cawabe haikuwepo. Cawabe ikija sasa hivi nataka kufanya labda revolution bwana, online hataki tuende hivyo tu, hataki tudili na mambo ya umbea. Muda huo watu wao wengi kwenye mentality wanaamini kwamba online media bwana ni umbea tu. Sijui unaelewa? Kuna vijana ambao wameharibu hii game yenu ya industry Media online inaonekana ya kimbea. Yaani ukionekana ukifungua online media inaonekana ni media ya kimbea. Sijui unaelewa? Which is kuna wana online media na wanafanya vitu wonders mzee wangu, yaani hawadili na umbea, wamenyooka. Sijui unaelewa? Sasa point yangu ni kwa sababu gani? Mimi nilipozungumza vile sikutaka vijana watengeneze matabaka kwenye hii industry. Entertainment ibakie kuwa moja. Hakuna mambo ya uchambuzi. Muziki unazungumza, sio unachambua. Sijui unaelewa? Kwa sababu ukitaka ufanye uchambuzi maana yake unataka ufanye fulani awe bora zaidi, fulani awe mnyosho zaidi. Which is kwenye sanaa haitakiwi uonyeshe bwana sijui eti fulani ndio noma zaidi, sijui nani. Sanaa wao wenyewe wanashindana kwa numbers. Wewe inabidi utoe fact, usichambue. Yaani ukichambua lazima utachagua upande. Nikikupa Diamond na Alikiba ukisema waanze kuwachambua, kuna sehemu moja utaonekana wewe labda ndio shabiki wa fulani, ila ukiongea fact, bwana huyu alifanya hiki, huyu alifanya hiki, that means kwamba unaiongelea game, kwamba wewe una ushabiki hapo. Sijui unaelewa kakangu. Kwa hiyo mimi point yangu ilikuwa nazungumza, madogo wamekuja tu kichwa kichwa wana mitandaoni, madogo wanafanya yani, ndugu yangu, madogo hawajulikani Sinza, Mtwara hapo hawatambui. Sijui yani nafikiri inabidi wajifunze namna sahihi ya kufanya kazi ya kiburudani, kwa sababu mabrother hawakuwa wakubwa kwa kuchamba watu, mabrother hawakuwa wakubwa kwa kuchambana na wasanii, mabrother walikuwa wakubwa kwa kufanya kazi. Kwa vijana wafanye kazi, wasiletelete hizo maneno maneno, sijui kuchambana chambana, sijui nini, unaomba wasanii wa kufollow, sijui wakikufollow unapiga makelele, mtangazaji msanii anakufollow unashangilia.
Hiyo fedheha.
Wanafanya industry inaonekana ndogo, yaani kwamba industry yetu imekuwa ndogo kuliko wasanii sasa hivi, eti rafiki yangu. Kivipi yani?
Kabisa.
Lakini pia kwenye swala la redio, turudi nyuma, kuna mtangazaji mmoja hapa juzi kati ameposti kwamba akasema redio siku hizi hazina mchango kabisa kwa wasanii, kwa ngoma za wasanii. Yani msanii anaachia nyimbo yake kwenye social media na linaenda, kwa hiyo redio zinakuwa kama hazina mchango kabisa kwao. Alafu nikaona comment yako pale ya kwanza kabisa ukasema kwamba labda redio yenu, au nakumbuka kabisa, wewe ulimaanisha nini?
Mimi nilichomaanisha ni kwamba kwa ukubwa wa East Africa Radio, kwa ukubwa wa mainstream, wasanii wetu bado wana uhitaji wa media, kwa sababu media is a powerful house. Yaani ukiongelea media, mzee wangu, unaongelea habari nyingine, sijui unaelewa. Wasanii wanashindanaga labda maybe kwa wiki mtu anashangilia labda kwa siku 3, sijui ana viewers milioni. Mimi nikichukua goma la msanii sasa hivi hapa nikaenda kulipiga Planet Bongo pale, sekunde hiyo hiyo watu zaidi ya milioni wanalisikiliza nchi nzima. Nchi na watu milioni 60, tufanye milioni 30 wako bize, 30 wakaamua kusikiliza goma lako, wewe hujaenda, sijui unaelewa. Sasa wewe unasemaje radio haina nguvu, wakati wewe unashangilia viewers milioni 1 ndani ya siku 5, wakati sisi tukiplay mara moja mara moja nchi nzima inasikia dude lako. Unasemaje eti vitu vya for instance, mimi nimefanya wasanii wengi wa Singeli wameenda mjini kwa sababu mimi kwenye Planet Bongo tunaye inapigwa live, vijana wengi wamefanya vizuri. Hiyo dogo moja niliona juzi amefanya interview dogo Elisha ana brag, oh, mimi ndo nimefanya Elisha amekuwa. Sitaki kujibu kwa sababu labda maybe sijui nataka kushindana na wale vijana, no, kwa sababu mimi kwenye upande huo nishavuka. Mimi nafanya kazi kwa sababu ndo love niko nayo. Lakini ukiangalia wewe mwenyewe yule jamaa au wasanii wa Singeli wengi wakijaga Planet Bongo wanaondoka sana, kwa sababu East Africa Radio inasikilizwa Tanzania nzima. Sisi ni powerful house. That means kwamba Nanjilinji watakusikia, Mchobo watakusikia, Mtwara watakusikia, Mwanza watakusikia, Kitufu watakusikia. Sasa wewe utashindana. Sisi sehemu ambayo tunaziongelea is a powerful house. Wengi sana wanasikiliza Dar es Salaam tu hapa, rafiki yangu anakuja kupiga piga makelele au madogo. Yule dogo mwingine yule yupo kwa msemaji wa zamani. Yule dogo hana hata followers 200,000. Anakuja kubishana, unamuuliza hivi ujanja huyu anabisha vitu ambavyo viko serious, anamaanisha kitu gani? Sijui unaelewa. Mimi ni waga sipendagi kufanyaga na interview, sipendagi kuongea, lakini hadi imefika hatua niongee, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kwenye sanaa, kwenye utangazaji sasa hivi mimi ndo leader wao. So leader nikiwa siongei, industry madogo wanaipoteza hawa. Kwa hiyo lazima mimi nitoke front nizungumze, hawa madogo wanafeli. Haitaki tufike kwenye level hiyo, industry inabidi itetewe. Mtangazaji anarepresent mashabiki wote wa Harmonize, wa Marioo, wa Diamond, wa Alikiba, mashabiki wote wanamsikiza mtangazaji kwa sababu mtangazaji hana upande. Sasa kama mtangazaji hana upande, ukionekana mtangazaji wewe uko proud na vitu vya fulani, Dulla Makabila kakufollow, Juma Nature kakufollow, eti uko proud kukufollow Dulla Makabila afu Juma Nature eti hauja proud. Unadhani Juma anajisikiaje? Anakuwa udogo snitch. Mtu kama hata akija kwenye interview yako hawezi kuwa free kuzungumza kwa sababu anakuona kama wewe snitch. Kwa sababu wasanii hawapendani big time. Unajua wasanii hawapendani kweli. Wasanii hawapendani kaka. Kwa hiyo ukionyesha wewe unaona shobo na fulani au ukionyesha wewe sijui kwa upande wa fulani, Kuna msanii mwingine hatopenda na mtangazaji au media personality hutakiwi kuwa upande wowote, au wote ni vijana wako, inabidi wa balance. Sio sasa vijana wanashindwa kubalance ushabiki na kazi, wana mix mambo, wanajikuta wanabaki kuwa mashabiki.
Tukistick hapo hapo, wewe tunafahamu una jingo yako moja fulani hivi maji yameloa. Lakini sasa kuna presenter mmoja jana akakanusha ile kauli yako, akasema kwamba leo maji hayajaloa, leo mkojo umeloa, baada ya kuposti ile video alikuwa ni Kanye West akikojolea tuzo ya Grammy. Wewe unahisi amezingua kuharibu brand yako, umetumia muda mrefu kuitengeneza, afu msela anakuja anaichukulia hivi?
Ni dogo gani?
Aje huyo Dr. Upupu.
Wa wapi?
Au ndio?
Wa wapi?
Hujakutana na hiyo posti kwani?
Ah, nataka nijue yale ujanja ni nani labda yani. Ana tuzo?
Tuzo bado hajapata.
Hana. Sasa shehe, mimi kweli nakuja hapa kweli naongea kabisa na vijana ambao hawana tuzo. Mimi na tuzo mtangazaji bora Afrika kaka. Ilitangaza tuzo yangu mimi ilitangazwa Kiingereza.
Lakini anasema kwamba kama Diamond anamappreciate alicomment kwenye post yake, wewe nani akakuita dogo unazingua.
Ah, sasa Diamond Platnumz kweli ni msanii mkubwa. Kati kuna mtu ambaye hajui Diamond kama ni msanii mkubwa? Kweli Mondi ni top big time. Yaani hata hizo kucomment sijui nini. I guess sasa hivi pia Platnumz pia ameamua kuwa ana engage pia na mashabiki kwa sababu sio ana comment tu kwa kina hao madogo ndio wataji. Ana comment kwa mashabiki zake. Yeye anadili na mashabiki zake. Unajua love, anapenda kuengage na mashabiki zake hasa akiwa na project zake. Kuna time ilikuwa mtu kama Platnumz akiku DM maybe sijui akikufollow noma. Hata sasa hivi pia ni noma. Lakini mimi nilichokuwa nakizungumza kwa hawa wajiita watangazaji, kuna namna fulani ambayo haitakiwi uionyeshe, yaani kuna excitement fulani utakiwa kuwa unazionyesha sana, sijui unaelewa kweli. Kwenye mafanikio ya madogo kweli kwao ni step big, big, big step unajua eh? Lakini kuna namna ukiangalia unaona kabisa kwamba mbona lakini hii industry ili tuikuze hataki tufike huku, sijui unaelewa. Sasa wale kwa upande wao, mbona yule dogo amesema sijui amepost sijui anakojolea tuzo hiyo, ile tuzo mimi nikisema ni mtu yule hiyo dogo anaweza kapagawa kuhendo tuzo ya mtangazaji bora Afrika, sio swala dogo kiongozi. Afrika nzima wewe ndo mtangazaji bora, sijui unaelewa. Afrika mimi ndo mtangazaji bora. Unaiendo vipi? Maanake inabidi uhakikishe kila siku unawasha moto kila siku, ndio kwenye FNF wanashika kina Bruce Melody, sio unaelewa. Mwezi wa ngapi ujao? Mwezi wa tano, mimi na ratiba hapa, naweza nikaonyesha chati hapa. Mwezi wa tano anakuja, niko na ratiba na nani? Kidayo. Wizkid ana ratiba ya kuja huko Zanzibar, ana mitikasi mitikasi zao. Mimi nishawasiliana na management yake pamoja na wao, wakija wanadondoka FNL. Huo ndo ukuaji, kwa sababu kwenye mazungumzo wanasema wewe mtangazaji bora, waambia bana yeye na kwa tunafanyaje baba, tatizo kwa kufanya mimi ndo mtangazaji bora Afrika na tuzo hii hapa, na kweli anaona kwa hiyo it's very easy kwa kuja kufanya kazi na mimi, it's very easy kuja kufanya interview na mimi, kwa sababu wanakuja kujua kwamba wanakuja kufanya na bora zaidi, bora kama wao, kwamba wao ni bora kwenye kuimba, mimi ni bora kwenye upande wa media, sijui unaelewa. Sasa hawa madogo wao wanachukulia baridi, mbona kama hivyo wanapost vitu kama hivyo. Hizo ni vitu ambavyo walikuwa wanafanya peji za udaku zamani kweli, big time, sijui unaelewa. Lakini sasa madogo hawa inabidi elimu waijue tu, wajue kwamba mtangazaji anatakiwa kuwaje, media personality anatakiwa kuwaje. Mimi binafsi nimeamua kuvaa hili jukumu kwa sababu nishagundua ya kwamba vijana wanaleta utani sana. Hii industry mzee wangu tukichekea chekea bana, kesho na kesho kutwa watoto wetu akija kusema anataka kuwa mtangazaji mwenyewe unaona unajisikia vibaya. Ah, kwa kazi hii bana ya kimiusho. Sasa sisi kama tulikuwa proud kuona mabrother anafanya hii kazi, inatakiwa na sisi tuhakikishe kizazi kinachofuata kiwe proud na hiki tunachokifanya. Sasa wao wanachokifanya, tutakuja kuzalisha wachambuzi. Haya, kwenye media unakuwa una wachambuzi kwamba mmezalisha kizazi cha wachambuzi. Wewe unajionaje game ya utangazaji hapo? Yaani utangazaji umejaa na wachambuzi, eti wanachambua wimbo. Mtangazaji anasema yeye anasomea awe mchambuzi, anachambua nyimbo za watu. Wanaharibu vijana hii kazi. Hii kazi sio ya kiwaki hivyo. Hii kazi haitaki kuwa hivyo mzee wangu. Yaani hii kazi watu wanasomea 3 years, 4 years, watu wanasoma miaka 6 hii kazi ya kuongea. Sasa vijana Wanavuka mpaka, hawajui ethics vijana, hawana ithibati bado ithibati, waangalia vijana, kwa sababu vijana wanapata hizi michongo, hawana ithibati, hawajui ethics za utangazaji, wanaongea ongea tu mzee wangu. Huwezi kuwa unashinda mitandaoni unaongea vitu vya kipumbavu kama hivyo, hapo unasema eti wewe unajiweka kwenye position ya mtangazaji. Mtangazaji is a brand, mtangazaji wewe ni media personality. Unajua ukisikia media personality, maana wewe yani wewe ndo muonekano, wewe ndo sura. Sasa sura, rafiki yangu, unakuwa unafanya vitu vya kijinga jinga. Ongea na wadogo.
Lakini Suma Mnazaleti pia alikuwa msanii before, lakini sasa hivi naona na yeye anakuja kwa kasi sana kwenye swala la uchambuzi na bado yuko upande wako. Wewe kwake una neno gani labda?
Suma Mnazaleti?
Yeah.
Kuna Mr. Pimbi pale naye.
Dako da. Na yuko upande wako Suma Mnazaleti. Anakutetea yani kwenye zile comment na nini, anasema kwamba wakuache.
Mimi sitaki mtu awe upande wangu. Suma vipi? Mimi sitaki mtu awe upande wangu. Mimi naongea fact, sitaki mtu aseme yuko upande wangu. Mimi nataka mtu aone kwamba kama nimeongea kitu cha fact, usio upande wangu kwa sababu labda tumeona mimi nimeongea kitu fulani yote, kwa sababu unajua na mimi najifanyia mimi niko nasimama na Rich. Ah, kama nimeongea fact sema, kama nimeongea kitu ambacho labda nimekukwaza, jua namna gani kuna nini. Kina Suma Mnazaleti, I guess game inahitaji watu kama kina Suma Mnazaleti wawe wengi. Nadhani kitu ambacho anakifanya Suma Mnazaleti hatakiwi kuwa anakifanya mtangazaji. Si naeleweka nikisema hivyo? Suma Mnazaleti yeye ana uwezo wa kuongea jambo lolote. He don't fear anything. Si unaelewa? Lakini mtangazaji unaweza kuongea jambo lolote ambalo unajua linaleta tija. Yaani kitu unachokitoa mdomoni mwako lazima kiwe na impact kwenye jamii. Bana, wasanii wetu sasa hivi naona mnaimba sana mapiano. Tunasahau muziki wetu jamani, tuna bongo flava, we have to push our own sound. Tunataka twende global, sisi tufanye hivi. Hiyo ni sauti ya mtangazaji kwamba yeye ana uchungu na industry. Haongei kwamba Harmonize siku hizi unaimba nyimbo za kizaima za mapiano, toa bongo flava. Ah ah. Industry sio ya Harmonize, industry ni ya wasanii wote. Sio, unaelewa? Mtu kama Suma yeye ndo atadili na msanii mmoja mmoja, kwa sababu yeye ndo anataka hiyo. Ila mtu kama mtangazaji, mtangazaji hudili na msanii mmoja mmoja, ufanye kazi kwa msanii. Wewe unafanya kazi for the industry. Kwa watu kama kina Suma inatakiwa wawepo wawe wengi, ili wawe wanawasemea semea wasanii wengi. Suma akiwa upande wa huyu, aongee upande wa huyu, aongee upande wa huyu. Then sisi kazi yetu sisi ni kuja kuyabeba yote ambayo yanazungumzwa, tunayachambua, hiki kiko perfect, tunakileta mainstream, kwa sababu mainstream sio kwamba kila kitu kinaenda mainstream. Si unaelewa? Ndio maana huwezi ukaona mfano harusi ya Nigeria, kati ya harusi ya Jux ya Nigeria na ya Tanzania, ipi ilienda viral? Ya Nigeria ilienda viral. Unajua kwa nini? Kwa sababu wa Nigeria wale walikuwa wana push kwamba bwana Diamond yuko kwenye harusi, wale P Square Peter sijui kaja kwenye harusi, sijui mjomba wake Davido yupo kwenye harusi, Jux kaingia na Priscilla. Harusi ya Bongo ilikuja huko, watu wanaangalia nani kavaa suti kali, kuda deki, umeona suti aliyoingia nayo fulani lile, umeona suti wale jamaa industry yao imekuwa wale hawaongelei suti, wale wanaongelea uwepo wa watu, thamani ya watu. Sisi tunaongelea mtu mmoja mmoja. Umeelewa ambapo industry yetu inakuja kufa hiyo? Tunaongelea mtu mmoja mmoja, hatubebi kama wote tuondoke wote, tunaongelea mtu mmoja mmoja. Hapo ndipo ambapo tunafelisha industry. Umeona bwana?
Bwana, big time mwanangu.
Si ndio?
Sisi tumeua Kinyamwezi.
Si ndio? Vijana watakuwa wamejifunza, watakuwa wameondoka na nondo. Elimu kama hii huwezi ukapata chuo. Hii ndio elimu sisi tunawafunza vijana, tunawaeleza. No hard feelings by the way. No hard feelings kwa sababu oya mimi mwanangu nilikuwa nikiangaliaga watangazaji, nilikuwa nikimwangalia Dula Planet, ukimwangalia Damu Chumvu, ukimwangalia Tuangala Twizi, mzee wangu ukikutana naye mwenyewe unaomba picha. Ah, mkubwa anaomba picha bwana. Sijui unaelewa? Una feel kwamba bwana nimekutana na mtangazaji, nimekutana na Salama. Sijui unaelewa? Mimi hadi leo nikikutanaga na Salama namuogopa. Kwamba hey, bwana Salama huyu ujue. Sijui unanielewa? Kwa sababu ya huo uwezo ambao wameutengeneza kwenye industry. Hata sasa hivi vijana wengi ukinitoa mimi, nani ambaye utakutana naye utamuogopa?
Hakuna.
Kwa sababu vijana wamefanya game imekuwa publish, yani game imekuwa yani watangazaji wanaonekana wana struggle, eti mtangazaji ana struggle kumpata msanii, mtangazaji anapata struggle kumpata msanii. Vipi bwana, toka hapa.
Bye bye.